Hello Museveni. Habari ya Uganda bana. Unajua president, sisi tunakupenda na wewe ni jirani yetu. Tunakupenda kwa sababu wewe ni mtu ambaye unaunganisha Waafrika pamoja. Lakini president, kuna kitu nilikuwa naomba bwana, usiambukize president yetu homa ya kukwama kwa kiti bwana. Bwana, unajua president wetu ni mtu anachapa kazi na constitution inasema president anakaa mwaka 10 anawacha mwingine. Bure kabisa.
Kuna taarifa zinasambaa kama mimi niko Tanzania. Naomba zipuuzwe hizo taarifa. Mimi siko Tanzania na mnikome. Hapa ni Tanzania hapa. Eh? Muwe na adabu, mimi siko Tanzania, mnikome na mniache.
Isamilo Kilumba, Isamilo Kilumba. Anti hapo vipi? Oya bro, unaenda?
Wapi?
Kilumba.
Jinga ni.
Halo Adam. Habari bwana, habari yako bwana. Mimi nauliza Adam, ile tunda ya katikati mlikuwa mnang'ang'ania na Hawa ilikuwa ni tunda kweli ama ni mambo mengine nyinyi mlikuwa mnatudanganya ati ni tunda bwana? Ati mnapigana, ati mnasema ati Mungu alisema usikule tunda ya katikati, ama wewe ulikuwa unataki, ama ulikuwa hutaki bibi yako acheze nje ndio ukamwambia asikule tunda ya katikati. Kwa hiyo hiyo si tunda, ni roskoko.
Yeah, Tanzania. Meamua tu muunfollow Simba Dangote, Simba Dangote baba lao. Meamua kumtoa jamaa anakuwa unfollowed vibaya sana. Jamaa anakuwa unfollowed vibaya. Na pia wachia hapo watu wenye walisupport huyo mtu prezo wao na wako na biashara zao sahi hakuna wenye wananunua. Walisema hawezi nunua vitu zao, wajiuzie peke yao. We. Wajiuzie peke yao. Walisema no support of those people. Eh? YouTube pia nasikia wana unsubscribe. Hey, mmeamua walai, mmeamua. Mmeamua. Na Kenya bado. Kenya si tuna watch tu kwa umbali. Anyway, we are sorry. We are very sorry. We.
Sasa huyu kumbe mjini njo na akili tu. Utapiga.
Waluya mashemeji zangu, sina mnajua mmenioa, si mnajua mmenisitiri, mkasema wewe usije ukaumbuka na mdomo wako, ngoja tu tukuweke ndani. Mkaniweka ndani, mkanisitiri. Waluya nawapenda sana kwa sababu mmejua kunifichia hii aibu. Kwa jinsi ninavyowapenda, si mnajua Christmas imekaribia, si mnajua imekaribia. Sasa yule jogoo wenu ambaye ako kwa flagi ya Uganda, ambaye mlimwacha kwa muda mrefu, saizi hawamlishi, anakonda tu. Christmas nakuja kulia huko Nairobi mimi hii Christmas. Nawaletea yule kuku tumchinje tumkule. Wameshindwa hata kutupa pole hawa watu. Yaani yule jogoo namfuata na nina hasira na hao wa Uganda. Yule jogoo mimi ninamfuata, namchukua, tunakuja kumkula Christmas. Watafute kitu cha kuweka kwenye flag yao, kama wataweka kunguni haya, kama wataweka sijui kenge watajua wenyewe, lakini yule jogoo wetu nasema jogoo wetu kwa sababu mimi mwenyewe nishakuwa Mluya. Si unajua ukishaolewa na Mluya na wewe ni Mluya. Rule number 1, ukiolewa na Mluya na wewe ni Mluya. Kwa hiyo na mimi ni Mluya. Jogoo wetu yule namfuata. Napokuja huko kwenye kula Christmas tutamkula. Uganda tafuteni kitu cha kuweka hapo. Bullshit. Hata kutupa pole mnashindwa. Mmekuwa sababu na
Mary was the mother of Jesus. Joseph was the father of Jesus. Join the two sentences beginning with God.
God was the creator of those who are the Jesus of the mother, and the mother become the Jesus.
Why do people celebrate Christmas?
They celebrate Christmas because they want to eat more.
They eat more?
Yeah, they eat more than they eat us.
What about on Boxing Day?
The Boxing Day, Match boxes, those the eaters, they left us, they put it in the box, and they give for the people, they remain as.
Hey. Who betrayed Jesus on Christmas Day?
Who do what?
Who betrayed Jesus on Christmas Day?
I don't know that man, but the man is there.
Hey.
Yeah.
Deme shete. All right, guys.
Guys. Nah. Nah. Mm-mm. I can't believe this. I can't believe this. I can't take this. If anything happens to me, hold teacher Mpamire tight. Hold teacher Mpamire like this. Hold him like this.
Can I know my offense?
He's responsible.
Can I know my offense?
If anything happens to me, hold teacher Mpamire. He's responsible for it. Because what the damn, damn man, shit. The way they say, the God become the father of the Mary, the father become. What are you saying?
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Even when the other one said, I don't, when he said, I don't know, I was even happy that the first Ugandan to say, I don't know. That the first Ugandan to say, I don't know, I was happy. But then he said, I don't know the man, but the man is there. The man is there as if the person is there looking at them. Guys, there's never a dull moment in Uganda. You can never be bored in Uganda. There can never be a dull moment in Uganda. Every day, every
Kuanzia leo siwezi kujivunia tena eti ya kwamba tuna wasanii wakubwa Tanzania, tuna wasanii wana uwezo Tanzania, sijui wasanii waliofanikiwa hapa kimasiuwezi tena. Ni wasanii waliovunja mioyo ya Watanzania kabisa. Tuna wasanii machawa Tanzania. Hatuna wasanii wakubwa, tuna wasanii machawa, wasanii wenye njaa, wasanii ambao njaa zinawapelekesha, lakini hawajui kuwa njaa unapoipeleka kinjaa njaa ndio inazidi kuwa njaa kali. Msanii ukiwa chawa, kuacha uchawa ni kazi, kwa sababu utakuwa umekula cha mtu, kwa lazima uzidi kumheshimu hivyo hivyo. Msanii hutaki kuwa na chama. Yaani msanii hutaki kuwa na chama kwa sababu wewe vyama vyote ambavyo vipo nchini vina wewe, kuna mashabiki zako kule. Sasa unaposema mimi ni hivi, wale unawatenga. Wasanii wetu ni machawa. Hatuna msanii Tanzania wa maana kwamba eti huyu hapa ni hapana. Nimeacha kuanzia leo kujivunia wasanii eti tuna wasanii.
Alright, now tuko na habari kutoka Marekani. Now, the US have told Mama Samia Suluhu that she has 72 hours to release the opposition leaders who she is keeping as hostages. That is number one. Number two, watu wa Marekani wamesema lazima Tanzania wawe na kitu inaitwa
Wetin be this? Wetin be this? Are you playing? What type of play is this?
Yes. Suluhu, wherever you call yourself, you are not special. And I want to tell this to presidents. There is nothing special about you. Even if you kill thousands of people, you will still die like others, and maggots will still feed on you. There is nothing special about you. We have seen leaders dying and they are buried like any other person. So don't think you're special. So Suluhu, I want to tell you this categorically because I have seen none of our leaders have spoken about what is happening to Kenyans in Tanzania. None of our leaders. And actually, Our people are being killed in Tanzania. There is no single leader who has spoken about it. What they know how to do is to dance in Raila Amolo Odinga's grave. Shame on you, politicians. Shame on you. Shame on you. I don't know why you feel like you still want to seek publicity even with a dead person. Somebody has gone to heaven to rest. You are still looking for publicity using that person's name. There is nothing special about you politicians. Let me tell you this categorically. And I want to tell Kenyans, you have to learn from what happened in Tanzania. And you also have to know on the election day si siku ya maandamano. Hiyo ni siku, wacha hata kama president anataka kushika the opponent mwenye anajua vizuri sana anaweza mshinda. Hata if at all they want to arrest that person, let them arrest that person. But you, as a Kenyan citizen, go to the ballot and vote. Yeye akuwe ameannounsiwa yeye ni president kama ako jela hapo. That is what you do. But there is no way you can go for maandamanos on the election day. And that is now where the state took advantage. That is what Suluhu did. She took advantage. And that tells you there is no democracy. And actually, why are you disturbing peace of people? If at all you don't believe in democracy and you are a leader, you lead and leave people to live their lives. I have seen the kind of killing Suluhu has done to people, and I'm bemused. I'm actually very confused. Where is the AU chairperson? This is someone who has also upheld impunity. Because if you congratulate impunity, surely, and if at all Suluhu really is loved by the people, why was she rushing to hide as she takes the crown? She was literally hiding akiapishwa. The inauguration was shamblishly done.
Mtu ameenda majuu kazini, alafu akiwa huko anaanza kukwambia, "Hey, guys, msikuje huku." Kama tusikuje, mbona wewe usirudi? Sawa, kama tusikuje majuu, wewe siurudi. Kuja tuteseke hapa. Wacha tukuje tuone kwa nini tusikuje. Nyinyi watu mnaonanga mkiwa njaa.
I'm sorry, Kenyans. You guys in 2027, I don't know how it's gonna be like for you. I can only imagine. I'm just like, I'm already starting to pray for you 2 years before. 2 years before. May God be with you, Kenyans, in 2027. Hey, because us in TZ, we were hunted down like dogs. There are videos I've seen. Hey, I regret even going to these pages and just looking up these videos, man. Like, hey, you guys might have to evacuate that city. And the ones of you like that are ready to fight, that are ready to risk it all, I pray for you. Have a good
Ndugu zangu wa Kenya, kwa jina naitwa Chief Goodlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi jua umeona hela. Nilikuwa nichukue flight, nichukue chopper, nichukue helicopter initoe hapa kunipeleka Uganda, lakini nafsi yangu imenisuta kuondoka Kenya bila kwenda kumuona Baba Raila Odinga. Kwa hiyo kesho tarehe 7 nitashika njia ya kutoka Nairobi kuelekea kwa Raila Odinga kwenda kumuona na kutoa salamu zangu za mwisho za rambirambi, kwa sababu mimi nimewahi kuwa mgombea wa kiti cha ubunge wilayani kwetu huko Kyela. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao ameni-inspire na nimeona ni mtu ambaye siwezi kuondoka Kenya bila kwenda kutoa salamu zangu za mwisho. Kwa hiyo ukiwa ndugu yangu wa Kenya ambaye unataka labda kunisindikiza, twenzetu twende, mi naenda kwa baba, nitashika njia nikielekea kwa baba. Baada ya kumwona baba ndo nitachukua chopa, nitapaa nikienda, lakini siwezi kuondoka Kenya bila kwenda kwenye kaburi la baba. Kwa hiyo tarehe 7 Ijumaa, Friday tarehe 7, tarehe 7 Friday nitakuwa nikishika barabara kwenda kwa baba Raila, nikimaliza kumuona, nikimaliza kutoa Heshima zangu za mwisho, kwa sababu namuheshimu na nilikuwa nampenda na mkubali. Kwa hiyo siwezi kutoka Kenya bila kwenda kwa baba.
Mwanasheria mkuu hapa Tanzania Bwana Hamza ameweza kuitoa amri ya maskari wasiopungua watatu na kuwatuma kule United States waende wakamshike Mange Kimambi.
Kivingine lazima tumkamate. Mimi nakwambia DPP, huyu lazima tumkamate.
Mange Kimambi naye hakupungua kwa maneno, hebu msikie.
Na nyie mpaka either Tanzania iwe liberated au wanitumie hao watu wao waniue. That's the only way tutaachana.
I did not fully realize it until now, but I think I might be actually famous in Kenya because yesterday when I was waiting for my matatu, the tout I met actually knew me. He was like, "Hey, are you the guy who made the video about the Nganya? Man, I follow you on TikTok." And I'm like, "Oh yeah, it's me." And then a bit later, we made a stop before reaching Nakuru. And as I was peeing peacefully, I suddenly hear next to me, "Mr. Kang'ethe?" And I'm like, "Yes, it's me." It's like, "Oh man, I follow all your videos." I'm like, okay, so I guess that I am not anonymous anymore. I need to wrap my mind around this new version of reality, but it's kind of fun. Cheers.
Uzuri mimi hapa Kenya mi huwanga siboeki juu vitu zingine inakuanga serious kabisa, lakini watu wanaichukulia kama jokes, na vile mtu anachukulia kama jokes hivyo ndio unaweza ukacheka mpaka mbavu iishe. Usiwahi cheza na Kenya. Kenya kuboeka inakuanga tu kutaka kwako, unacheki Kenya kunakuanga furaha tu kila time, kila time tu ni furaha yani. Hii ndio nchi yetu ya Kenya iko hivyo. Hii tunakuanga tumeaccept, si tunakuanga tumejijua, tunakuanga tumejielewa vile si hukaa huku Kenya hivyo. Na hapa hivi Kenya vitu zingine haufai kuweka kwa mind yako, vitu zingine haufai kuweka kwa mind yako hapa Kenya. Hiyo jua. Ukiweka kwa mind yako utaumia. Juu mwenye amekwambia kitu imekuuma hata mwenyewe hayuko serious. Mwenye hata ni kucheka tu anacheka, unaona? So usiwekange kitu ati serious kwa mind, hapana. Wewe endelea na mambo yako tu vile inakaa. Hakuna kuchukulia kitu serious Kenya. Wewe shauri yako.